Kama ambavyo tuliwataarifu kwamba leo tutakuwa na ziara ya kutembelea chuo kikuu chetu kishiriki cha Mkwawa, miongoni mwa vyuo vikuu vinavyopatikana katika mkoa wetu wa Iringa. Lengo hasa la ziara yetu ni kukagua hali ya utekelezaji wa miradi mikubwa inayofanyika kwa lengo la kuongeza thamani ya utoaji wa huduma ya elimu katika mkoa wetu. Serikali imefanya kazi kubwa sana katika uwekezaji na uwezeshaji wa elimu katika mkoa wetu, na katika mazingira hayo tunayo miradi mikubwa ambayo inatekelezwa kwenye chuo hiki ikiwa na lengo la kuimarisha miundombinu, lakini pia kutengeneza mazingira bora ya utoaji wa elimu na upatikanaji wa elimu. Kwa siku ya leo tumetembelea miradi ya thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 29 ambayo inakava ujenzi wa hostel kwa maana ya mabweni ya wanafunzi, maktaba, lakini pia ofisi ziko hapa. Na tunafahamu kwamba katika mchakato wa elimu tunao wanafunzi ambao wanajimudu kwa kila kitu, lakini tunao wanafunzi pia ambao wana changamoto za mahitaji maalum. Lakini katika mradi tuliopata hapa, upekee wa mradi tuliojengewa katika chuo chetu ni kwamba tunayo majengo maalum kwa ajili ya wanafunzi wenye mahitaji maalum. Na majengo hayo yamepewa kila kinachoitwa rasilimali inayowezesha mazingira yao ya kupata elimu bora sawa na wanafunzi wengine. Mageuzi haya ya sekta ya elimu lengo lake ni kuwafanya Watanzania kuandaliwa vizuri kuyasimamia mazingira yao na kumudu mahitaji yao. Na kwenye jambo hili tunawashukuru sana Wizara ya Elimu kwa usimamizi, tunawashukuru sana management na uongozi wa Chuo Kishiriki cha Mkwawa, lakini kipekee tunampongeza sana mkandarasi. Tumekuta miradi hii inakwenda vizuri sana. Tuwapigie makofi mengi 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 sana. Manake mradi huu ukikamilika sasa, uhakika kwamba wanafunzi wote wanaokaa nje ya chuo watakaa ndani ya chuo. Lakini pia mradi huu ukikamilika, wanafunzi wote wenye mahitaji maalum watakuwa na facility ambayo inaweza kuwa accommodate wote na wakasoma katika mazingira rafiki. Lakini pia mradi huu ukikamilika, wanafunzi wetu watakuwa wanapata nafasi ya kushiriki kikamilifu katika mchakato wa elimu bila kutafuta miundombinu nje ya chuo. Miundombinu yote wezeshi ya kupata elimu itakuwa ni ndani ya chuo. Jambo hili linakwenda sambamba na uwekezaji mkubwa uliofanywa kwenye maktaba, na uzuri ni kwamba katika eneo la maktaba sasa tutakuwa na maktaba ambayo itabeba wanafunzi wengi zaidi kwa wakati mmoja, jambo ambalo litapelekea hakuna mwanafunzi ambaye atakuwa anahitaji muda wa ziada wa kusoma na akakosa mazingira ya kusoma. Lakini pamoja na hayo, serikali imeendelea kuwezesha elimu. Imewezesha elimu kwa kuongeza mikopo kwa wanafunzi, imewezesha elimu kwa kuongeza vibali vya kuajiri walimu, lakini imeongeza tija kwa kuhakikisha kwamba kila rasilimali ambayo ikisogezwa katika mchakato wa elimu inachochea upatikanaji wa elimu. Nikupongeze sana profesa pamoja na timu ya walimu wote ambao wanafanya kazi kwenye chuo chetu cha Mkwawa. Ni imani yetu kwamba uwezeshaji na uwekezaji wa serikali katika chuo hiki utaongeza thamani ya elimu kwa wananchi wa Iringa. Lakini pamoja na hilo, naomba nichukue fursa hii kuwapongeza kwa sababu Chuo Kikuu cha Mkwawa kimetusaidia sana kubadilisha fikra za watu wetu wa mkoa wa Iringa. Leo vijana wa Iringa, wananchi wa Iringa wanaupata mchango wa chuo hiki katika mageuzi ya kifikra na uendeshaji wa shughuli mbalimbali. Lakini uwepo wa chuo hiki umechagiza ukuaji wa kiuchumi wa wananchi, kwa sababu wanafunzi wanaoletwa hapa wanasaidia moja kwa moja kusukuma mchakato wa kiuchumi katika maeneo yetu. Lakini hiyo kama haitoshi, tumepata kundi la vijana wengi ambao wakimaliza masomo yao hapa Mkwawa wanabaki kuwa sehemu ya wazalishaji mali na sehemu ya jamii ya Wanairinga, jambo ambalo linatusaidia sana kuwa na kundi kubwa la vijana wasomi ambao wanasaidia katika mabadiliko ya kikweli yanayosogeza jamii yetu katika maendeleo tunayotaka. Pamoja na mambo haya yote, naomba nichukue fursa hii kwa niaba ya wananchi kumshukuru kwa dhati Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumpigie makofi mengi sana Dr. Samia Suluhu Hassan. Mkoa wetu wa Iringa kwa fedha hii ambayo ni zaidi ya shilingi bilioni 29 ambayo imekuja katika chuo chetu cha Mkwawa kwa lengo la kuimarisha miundombinu na kuimarisha utoaji wa elimu, ni dalili tosha kwamba kipaumbele chake cha kwanza ni elimu, cha pili ni elimu na cha tatu ni elimu, ili mtoto wa Mtanzania apate elimu bora. Lakini pia namna ambavyo chuo hiki kimejipanga kusimamia miradi hii ni ishara ya utii kwa mamlaka na utayari wa kuhakikisha kwamba elimu bora inaendelea kutolewa. Niwapongeze sana profesa pamoja na wenzako. Chuo Kikuu cha Mkwawa tunawashukuru sana, usimamizi mzuri, na tumebaini hapa tangu mradi huu umeanza, nimewaambieni tangu mradi huu umeanza hatujakutana na changamoto yoyote kwa mkandarasi, wala hatujakutana na changamoto yoyote kwa mshauri, wala hatujakutana na changamoto yoyote kwa usimamizi kwa maana ya chuo. Na hii kwa kweli ni ishara kwamba Wizara ya Elimu pamoja na Chuo Kikuu cha Mkwawa mmejipanga vizuri sana kuhakikisha miradi hii inakamilika na inatoa huduma inayotakiwa. Maelezo yangu ya mwisho, pamoja na kazi nzuri ambayo inafanyika, ambayo inatuonesha kwamba mradi huu kufikia mwezi Novemba asilimia kubwa ya majengo tunayohitaji yatakuwa yamekamilika, na waombeni sana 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 kwenye hili, mkandarasi ahakikishe Novemba tunakabidhiwa majengo. Hili naomba nilisisitize sana, kazi ni nzuri, inajengwa kwa ubora na hatuna changamoto kubwa, lakini Novemba ni lazima majengo haya yawe tayari ili kumruhusu profesa na timu ya management kuanza kusimamia matumizi ya majengo haya kwa kadri ya malengo yaliyokusudiwa.
Inapendeza mradi uanze kwa wakati, ukamilike kwa wakati na utoe huduma inayokusudiwa ili lengo la mradi wenyewe liweze kukamilika. Bilioni 29 ni pesa nyingi, lakini faida yake ni huduma ikitolewa. Kama tutajenga kwa bilioni 29 kwa miaka 20, faida ya hiyo bilioni 29 itakuwa haipo. Lakini tukijenga kwa bilioni 29 na mradi ukakamilika kwa wakati na ukaanza kutoa huduma, kila mtu ataanza kuona thamani ya bilioni 29 iliyowekezwa kwenye majengo haya. Lakini pia kwa sisi hapa tunafurahi kwamba uwekezaji mkubwa uliofanywa na serikali katika chuo cha Mkwawa unakwenda kufungua fursa pana zaidi ya kuongeza udahili kwenye chuo chetu. Chuo sasa kitakuwa na uwezo wa kudahili wanafunzi wengi zaidi kwa sababu tunayo miundombinu ya kutosha, tunayo mazingira rafiki na uwezo wa kuwahudumia wanafunzi. Na kwa msingi huo nawakaribisha sana wanafunzi kutoka nchi nzima kwamba kimbilio la kweli sasa la kupata elimu bila tabu ni Iringa, Chuo Kikuu cha Mkwawa. Hatuna wasiwasi kabisa. Ukija Mkwawa utapata vyote, mazingira rafiki na elimu bora, vyote vinapatikana hapa. Lakini pamoja na hayo, niwahakikishieni ushirikiano wa serikali katika kuhakikisha kwamba sera ya elimu, mipango ya elimu na ajenda ya elimu katika mkoa wetu tunaendelea kuisimamia vizuri, kwa sababu tunafahamu Iringa ni mkoa wa elimu. Watu wanapenda elimu na wanaiweza elimu. Kwa hiyo kuwepo kwa vyuo vikuu hivi ni ishara ya kuendelea kuongeza mguso katika sekta ya elimu na kuwafanya watu wetu kuifanya elimu kuwa ni sehemu ya maisha yao. Mwisho kabisa, nimefurahishwa sana na utekelezaji wa mradi. Ni imani yangu mradi huu utaleta tija tuliyoikusudia, lakini kipekee ni imani yangu pia mkandarasi atafanya yale tuliyoyaagiza ili mwisho wa siku mradi huu uweze kukamilika. Narudia kwa kusema kwamba zaidi ya bilioni 29 zimekuja hapa kwa lengo la kuimarisha miundombinu, lakini ili miundombinu ilete maana ni lazima wale wanaoitumia pia waitunze miundombinu. Ni matarajio yangu kwamba vijana wa Tanzania ambao watakuja kwenye chuo chetu cha Mkwawa watatunza miundombinu hii ili iweze kuwafaa wao na kuwafaa watakaokuja baada yao. Fedha hizi zitaleta maana kama tukizionyesha thamani yake kwa kupenda kutunza vitu hivi. Hizi fedha zilikuwa zina uwezo wa kwenda kwenye mradi wa maji, zilikuwa zina uwezo wa kwenda kwenye barabara, zilikuwa zina uwezo wa kwenda kwenye maeneo mengine, lakini elimu ndio msingi wa mambo yote, ndio maana zimekuja hapa. Kwa hiyo niwaombe, pamoja na kukamilisha miradi, ni lazima tutengeneze spirit ya wanafunzi na watumiaji wengine kutunza miradi hii na miundombinu hii kwa jumla. Asanteni sana.
Shukuru sana kwa kutenga muda kwenye ziara yako yenye shughuli nyingi kuja kukagua miradi hii ya maendeleo, na inaonyesha jinsi ambavyo unatekeleza kivitendo imani kubwa ya Mheshimiwa Rais kwako, lakini pia malengo ya shughuli zako katika mkoa wetu. Kwa hiyo tunakushukuru sana kwa hilo, na nikuhakikishie tumepokea maelekezo yako, tutamsimamia mkandarasi kuhakikisha miradi hii inatekelezwa na kukamilika kwa wakati kama ulivyoagiza, lakini pia kama ilivyo kwenye mkataba. Na nikuhakikishie Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, miradi hii itakapokamilika tutaleta mageuzi makubwa sana kwenye chuo chetu, lakini pia kwenye mkoa wetu. Na kama nilivyoeleza pale awali, tunayo changamoto kubwa ya wanafunzi wetu wengi na hasa wa kike kukaa katika mazingira ambayo sio rafiki mtaani. Kukamilika kwa hosteli hizi tatu kutawafanya wanafunzi hao wengi kuweza kukaa kwenye mazingira salama ndani ya chuo, na kwa hivyo kupata malengo yao na kupunguza changamoto nyingine ambazo wanakutana nazo mtaani. Lakini pia miundombinu itakapokamilika itapanua sana uwezo wa chuo chetu kudahili wanafunzi wengi zaidi, na kwa hivyo kutimiza azma ya serikali ya kuhakikisha elimu ya juu inapatikana kwa Watanzania walio wengi, lakini watu wa mataifa mengine pia. Kwa hivyo tukushukuru sana, na kwa namna ya kipekee tufikishie shukrani zetu kwa Mheshimiwa Rais kwa uwekezaji mkubwa aliouleta katika chuo hiki, na sisi tumhakikishie imani yetu kwake. Wanamkwawa na Wanairinga tunamshukuru sana na tuko tayari kumuunga mkono. Asante sana.